Ubora wa mtoto wako. Mtoto wako atakuheshimu na kukupenda wewe na kukujali. Atakuwa bora kwenye jamii, inategemea wewe baba na mama na wote wanaoishi na mtoto, mmewekezaje huko utotoni. Leo tunapata watoto huku wana tabia za ajabu, tabia ngumu, zinamtafsiri baba yake na mamake. Shule wakienda, wengine wanapeleka tabia ngumu, lakini baba alikuwa anajali sana gari lake na baiskeli yake na pikipiki yake. Isipoonekana pikipiki ndani, mtaa mzima haulali. Asipoonekana ng'ombe ndani au mfugo yoyote, mtaa mzima haulali, na polisi naye anaitwa, inakuwa heka heka. Lakini mtoto asipoonekana ndani, hakuna anayejali. Leo tuna watoto wana baba zao na mama zao na ndugu zao, wako mjini Samora, Dar es Salaam, wanazunguka wanajichunga wenyewe. Leo tunaulizana maswali magumu. Mtoto kawa shoga, mtoto kawa msagaji, mnajua nyinyi, lakini ni zao la baba yule na mama yule. Alifundishwa nini akiwa mtoto? Leo tabia zile ngumu, wanafungua shule wiki ijayo, wanazipeleka huko mashuleni, wanakutana na mtoto fulani ambaye amelelewa vizuri kwao, lakini kalelewa vizuri, hakuambiwa kwamba ujiangalie na ujilinde na watu wabaya wenye tabia hizi na hizi. Ukisikia wanakuambia habari hizi na hizi, usinifiche, njoo utoe taarifa. Wazazi hawana muda. Matokeo yake wakienda kule wakakutana na wengine, kwa bahati mbaya watoto wanaharibika. Wakishaharibika, tukaiulize serikali, tukamuulize waziri wa watoto. Serikali ya kwanza, waziri wa kwanza ni baba na mama nyumbani. Munapandikiza nini kwenye vichwa vya watoto hao? Dunia ile ya kwamba mtoto anaenda mwenyewe, kila mtu mwema, ilishapita. Hivyo madarasa haya yanayojengwa, ndugu zangu, yaanzie mengine nyumbani kwa kuwapa watoto wetu malezi na makuzi mema. Lakini tusiwakatili. Watoto wanakatiliwa sana na nyinyi mashahidi. Watoto wanabakwa na kulawitiwa majumbani. Familia iko hapo, mambo yanaendelea usiku kwa usiku. Baba ajui, mama ajui, kwa sababu hana muda wa kuongea na watoto. Nimeshinda sokoni, nimeenda kutafuta chakula, kwa hiyo nikirudi huku kitu cha thamani ni gari imelala wapi, mifugo imeingia ndani, pikipiki yangu iko wapi, mlango nani kaubamiza, kitasa kimeharibika. Eti hayo ndiyo mambo ya msingi. Mtoto wangu kalala na nani, ananiambia nini? Nitoke naye hata wikiendi moja nikakae naye sehemu, nizungumze naye kirafiki, tucheze hata michezo tu ya kukimbia, zunguka huku, rusha mpira, niwe rafiki yake, aniambie aliyoko moyoni kwangu. Hatutaki hayo mambo. Matokeo yake watoto wanaharibiwa, wanaharibika. Ukija kushtuka kashaharibika, hakusikilizi tena, akili sio yake. Alafu tunaanza serikali na mpango gani? Na mimi leo nauliza wazazi wapendwa, tuna mpango gani?